Wow! Jamani Ian, umerudi jamani. Ngoja kwanza nisimame nikukumbatie. Jamani we kaka, yaani ninavyokupendaga, sema tu unaniringia, nimekumisi mpaka nasikia kulia yani. Umerudi, karibu tena. Helen bwana, yaani hujaachaga tu vituko vyako. Naachaje sasa jamani, wakati mimi nakupenda. Yaani watu wengine bwana, mnapata bahati ya kupendwa mnachezea. Acha mambo yako bwana.
Habari yako kijana?
Nzuri tu.
Naona ulifanikiwa bwana, ukamchukua mke wangu.
Tafadhali bosi, sina muda wa kuyazungumzia hayo. Na wewe ofisini tafadhali.
Nakwambia tu hii haijaisha, ndo kwanza imeanza. Na wewe ulikuwa unachekacheka nini hapa?
Hapana, nilikuwa tu nimemkaribisha Ian, si unajua ni muda mrefu hatukuwa naye hapa ofisini.
Wewe, sipendi mambo ya kipumbavu kabisa, unajua. Yaani sipendi mambo ya ujinga ujinga. Mimi nikishakuwa na mwanamke sitaki kumuona akiwa na mwanaume mwingine, na kuona tu unavyomchekechekea yani. Sasa endelea uone.
Samahani, sio kwa ubaya, lakini nilikuwa tu namsalimia. Nadhani nimekuelewa sasa, sintokuwa karibu naye.
Ndo hivyo inatakiwa hivyo. Nadhani umenielewa.
Hatimaye mpenzi, leo umekuja tena kazini. Karibu sana. Nilikuwa nimemisi uwepo wako sana mpenzi. Nahisi sasa hivi kichwa changu kitatulia na kufanya kazi vizuri.
Mi mwenyewe nilikuwa nimekumisi sana malkia wangu. Sasa tuanze kazi. Tunaanzia wapi sasa?
Mi nakusikiliza wewe. Najua una mbinu nyingi sana.
Mimi naona kwamba tungeanzia kupata dokumenti zote, au unasemaje?
Hilo ni wazo zuri, lakini sasa yani ule mzee huwezi kabisa kuingia ofisini kwake kwa sasa. Yani unajua, yani hawezi kuruhusu hiyo itokee, kwa sababu mara ya kwanza alijichanganya hivyo hivyo. Kwa hiyo kwa sasa hivi ipo makini sana, sijui hata tutafanyeje.
Lakini ana udhaifu wake. Kuna kitu kimoja tu ambacho ni mdhaifu. Wewe kama mwanamke uliishi naye kwa muda mrefu sana, unajua ni nini?
Bwana, udhaifu wake ni wanawake, ndo udhaifu wake mkubwa.
Nimeshapata wazo, nimeshajua nitafanya nini.
Wazo gani?
Ulisema sasa hivi anatoka kimapenzi na Helen, right? Na nadhani sija kukuambia hicho kitu. Helen huwaga kama ananitaka sana, yaani ananitaka kimapenzi. Kwa hiyo naomba tumtumie yeye ili tuweze kuvuka katika hili.
Hapana, kwa kweli hapana, yaani siwezi jamani, yani tumtumie Helen kivipi? Kwa hiyo ina maana siku zote umekaa kimya, Helen anakutaka. Kwa hiyo kumbe wasiwasi wangu ulikuwa kweli. Sipo tayari kukupoteza, maumivu yake nayajua.
Mpenzi, wacha basi kupaniki. Mimi siwezi kutoka na yule mwanamke kimapenzi, na kama nilikuwa mwanamume wa hivyo ungekuta nimeshamalizana naye siku nyingi. Nasema tumtumie ili tuweze kurudisha kampuni mikononi mwako. Umeshasema mzee Musa ni mdhaifu kwa wanawake, na yule ni mwanamke pekee ambaye tunaweza tukamtumia Kwa sasa.
Ian, mi kama mwanamke ninayekupenda, tena ninakupenda kwa dhati kutoka kwenye moyo wangu, siwezi kukuruhusu mpenzi wangu, siwezi kukubeti na siwezi kukubali tu haraka. Hilo ni wazo zuri sana, lakini nashindwa. Naomba unipe muda nifikirie, nitakujibu.
Ni sawa, lakini usichukue muda mrefu. Naomba uniamini pia mpenzi.
Sawa. Samahani kaka.
Pole, naona mpaka glasi imekuponyoka. Upo sawa kweli?
Nipo sawa. Naitwa Zai, nafanya kazi kwenye kampuni. Sijui mwenzangu anaitwa nani.
Oho, Zai. Naitwa Ian, pia nafanya kazi kwenye kampuni.
We ni mgeni hapa eh? Maana tokea nimeanza kazi hapa sijakuona. Utakuwa ni mgeni.
Wewe ndo mgeni hapa. Mimi ninafanya kazi hapa muda mrefu.
Unafanya kazi wapi?
Ofisi yangu iko hapo tu juu upande wa kulia.
Haya, ofisi yangu iko tu hapo. Haya, Ian, unakaribishwa muda wote kwenye ofisi yangu kunitembelea kama hutojali. Lakini
Sawa Bi Zainabu.
Ian, ndo unaondoka? Mbona mapema? Ungebaki baki bwana, sio tunaongea ongea. Msichana, hem, kuwa na stara. Yaani uogopi kuongelesha wanaume watu namna hiyo? Eti ungebaki baki bwana, sio tuna wewe. Usione nimekuachia mzee Musa ukajifanya mjanja. Hapa baba ni kichaka cha miiba, ukiguswa umechomwa. Muone kwanza, huna haya. Sijui unatuona wengine wajinga, mtoto mdogo huna adabu. Yaani ulikuja hapa ofisini unalialia nikakupa kazi, lakini una shukrani na una bahati wewe. Ungeondoka hapa. Wewe angalia hivyo hivyo chini. Sasa ninakupa kwa taarifa yako, huyu sasa hivi haumgusi ng'o. Huyu ni roho yangu. Tena ukome. Sijui unanielewa? Msichana mpuuzi kweli wewe.
Mpenzi, hebu acha basi kubishana naye. Tuondoke, tunachelewa.
Acha nimpe vidonge vyake. Ameshaniuzi. Yaani kaka binti kajinga kweli yani.
Tulia mpenzi, acha jazba, tuondoke basi.
Ngingi ngingi, watu wengine bwana. Eti huyu sasa ni wa kwangu, wa kwako? Umemuumba wewe au? Hapa ni mjini bwana. Kwanza taendani naye, sijui yukoje.
Wewe upo sawa kweli?
Nipo sawa.
Leo uje nyumbani kama kawaida.
Lakini leo sitoweza. Mi naishi na dada sa mtaagaji kila siku nalala nje.
Kwani shida ni nini? Ni dada yako au? Naweza kuja kuonana naye?
Hapana, kwa sasa hapana. Dadangu ni mkali sana. Basi nitakuja. Nitakuja. Nitajua jinsi ya kumdanganya afu nitatoka.
Sawa.
Mzee Musa, nahitaji kuongea na wewe. Nimejaribu kufuata ofisini mara mbili, unaniambia upo busy. Sasa hivi muda wa kuondoka. Na mazungumzo na wewe tena muhimu sana. Yanahitaji sehemu iliyotulia. Kwa hiyo naomba leo tukutane jioni.
Hayo mazungumzo yanahusu nini Zai?
Yananihusu mimi na wewe of course. Wewe unafikiri yanahusu nini?
Mimi na wewe kuhusu nini?
Kuhusu mapenzi yetu, kwani itakuwa kuhusu nini? Unacheka ni?
Mimi na wewe tuongelee kuhusu mapenzi. Mapenzi gani?
He? Ndio unaniambia hivyo mimi? Mimi? Wewe hujui mapenzi gani mimi na wewe tunayo au?
Zai, mimi nimesha anza mchakato wa talaka. Wewe ni mke wa mtu, na kuwaje na mpenzi na mke wa mtu, alafu nakaaje hadharani kudiscuss mapenzi na mke wa mtu? Mimi na wewe tunajua mahusiano yetu vizuri, na sidhani kama yataweza kuwa. Kwa hiyo inabidi ujitafakari.
He, mdogo wangu, mbona leo umekuja umekasirika namna hiyo? Sili lizee lako, yaani dada mimi nimechoka, nimechoka, nimechoka. Yaani nataka kunifanya mimi kama mke wake. Leo tena limeniambia eti niende. Umechoka? Usinichekeshe na wewe. Kwanza jana alikupa shilingi ngapi? Yaani dada hata unioni huruma, unawaza tu pesa. Alinipa 500,000. Aya, fanya ujiandae. Pumzika kidogo, dada, uamke uondoke uende huko. Kaa dada jamani. Mimi leo nimechoka bwana. Alafu nimemwambia hivyo hivyo akasema kwamba anataka kuja kuongea na wewe. Nini? Katika kitu ambacho usithubutu ni kumleta hapa kwa sasa. Yaani usithubutu. Fanya utakavyofanya. Wewe fanya ujiandae hapa uende.